Nataka tu mahali ulipo, hata usisimame. Mwambie Bwana aongezeke ndani yako. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu,
Ongezeke,
uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Ongezeke,
Uongezeke Yesu,
ongezeke,
uongezeke sana. Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kupungua.
Yesu,
Naomba Yesu nikapungue, nikapotee, nikapotee kabisa Bwana. Naomba Yesu kaongezeke ndani yangu. Naomba ukaongezeke ndani ya maisha ya mtu Yesu. Naomba ukaongezeke ndani ya kanisa lako Bwana. Naomba ukaongezeke katika kipindi hiki Bwana. Naomba ongezeka katika moyo wa mtu mahali hapa. Naomba Yesu kaongezeke katika mawazo na fikira za watu. Naomba Yesu kaongezeke. Malaika wako wa amani akaanze kuchukua nafasi, akaongezeke katika kanisa lako, akatembee katika mioyo ya watu. Malaika wako akatawale. Ongezeka Bwana, ongezeka Yesu, ongezeka Bwana. Kiburi changu kipungue, Jehova ukaongezeke. Ujeuri wangu upungue, Bwana ukaongezeke. Maneno yangu yapungue, Jehova ukaongezeke. Ongezeka Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Sana.
Ninaponena Bwana na watu wako, wacha Mungu ukaonekane wewe Bwana, bali Mungu nisionekane mimi. Bwana ukaonekane wewe kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana ninaomba na kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani ya kwamba mchana wa leo Bwana ongezeke. Ndipo malaika Shalom atembee katika nyumba. Ni Bwana akaongezeke. Bwana akaongezeke ndani mwetu. Bwana akaongezeke kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. Siku moja mtu mmoja akanifuata. Akaniambia, Rose, nimekuota. Nimekuota ulikuwa umeshikilia kitambara cha yellow.
Amen. Na ukawa nakipeana kwa watu tofauti tofauti katika kanisa, lakini wakawa wanakikimbia kile kitambara, wakawa wakitaki. Haleluya. Ni miezi imepita. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoambiwa nitahubiri siku ya leo, nikasema Bwana kila wakati wa shalom. Bwana kila wakati wa shalom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakumbuka hiyo ndoto ya yule dada aliyekuja akaniambia. Haleluya. Ya kwamba Bwana ameweka neno la amani kwa watu, lakini watu wanakataa kupokea ile amani. Amen. Ni dada alikuwa hapa kanisani. Bwana akamfungulia milango, akapaa, akaenda diaspora. Amen. Ni mmoja katika washirika wetu ambaye yuko nchi ya ng'ambo. Lakini nikakumbuka ile ndoto. Akaniambia ulikuwa umeshika yellow, unampatia huyu anakimbia. Unampea, nikamwambia sikuwa nimevaa mimi. Akaniambia kwa umeishikilia kwa mkono. Unafuata huyu unampa anasema ah. Nafuata mwingine anampa anasema mm. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaelewa ya kwamba ndio maana kila kukiwa na huyu malaika ninakuwa located. Kwa sababu hiyo ni mandate Mungu alinipa, na mpaka uchukue hicho kitambara, mpaka amani iingie kwako. Mimi nitaendelea kukupa Pastor Felista. Nimeelewa sasa. Unajua nilikuwa nashangaa mbona Pastor Felista kile ikiwa ni shalom. Anambia Rose uko zamu. Lakini ni Mungu alikuwa amekwisha nena, ni vile sikuwa nimeelewa. Nimeelewa mama. Mpaka wakubali shalom. Haleluya. Nimejaribu kuihepa hii. Kwa nisimame for service. Nikairusha kwa mtu. Kawa nisimame hiyo ya pili, kairusha kwa mtu. Hii ya tatu sasa sikujua namrushia nani. Mwenye alikuwa asimame amenirushia. Haleluya. Kwa hivyo Mungu alitaka nisimame mchana wa leo. Na nikakumbuka hiyo ndoto. Kasema nitasimama katika zamu yangu ili nione kama kunalo jambo Bwana tafanya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shalom iko katika madhabahu. Bwana achilie shalom katika maisha yako. Leo ni utaomba tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata tabu kupata hizi verses. Lakini mwisho wake anga ikafunguka na nikapata. Haleluya. Ndugu yangu David, Jeremiah 29 verse 7. Jeremiah 29, tumezoea verse 11, leo siko hapo. Verse 7. Haleluya. Inasema hivi. Jeremiah 29 verse 7 inasema, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mkachukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Haleluya. Wakaambiwa utakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Imagine umechukuliwa mateka katika mji fulani, alafu unaambiwa katika huo mji utakie amani. Wewe unateseka maana uko katika mateka katika ule mji, lakini unaambiwa utakie amani mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapokaa katika hali ya ugumu, Hatuwezi hata tukatakia mtu amani, kwa sababu tayari mioyo yetu imekosa amani. Haleluya. Mioyo yetu imekunjamana. Mioyo yetu iko na imefura hasira. Bwana alikuwa ananionyesha kwamba mioyo imefura hasira. Haleluya. Nikamwambia Pastor Alice, mimi sitasimama kama neno halijaachiliwa. Napendaga kwenda na line ya Mungu. Na Mungu akawa ananionyesha jinsi mioyo imefura hasira. Haleluya. Utakieni amani mji ule ambao umechukuliwa mateka. Mumechukuliwa mateka katika mji ule, utakieni amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeolewa katika maboma yaliyochukuliwa mateka. Pia sisi tumeingia katika uteka ule, lakini hatuwezi kutakia amani. Haleluya. Bwana anasema utakie amani mji ule. Mtakie amani mwenzako. Mtakie amani jirani yako. Jitakie amani wewe uliyetekwa katika mji fulani uliokuwa mateka. Takia amani mji ule. Takia amani kanisa la Mungu. Haleluya. Takia amani nyumba ya mchungaji. Na drop vile zinavyokuja. Sawa? Sawa. Takia amani nyumba ya mchungaji. Haleluya. Ni siku gani umesema Baba ninaomba amani katika nyumba ya mchungaji? Haleluya. Takia amani watumishi wa Bwana. Takia amani huduma ya Heavenly Jerusalem Ministry Bamburi. Uko sivi kwa tano. Haleluya. Takia amani mji ule. Mtakie amani yule anayekudhi. Takia amani kundi la praise and worship. Takia amani kundi la waombezi. Takia amani kanisa. Takia amani huduma hii. Utakieni amani mji ule muliochukuliwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Utashindwa, utasema ni mateka ya kivipi sasa? Kwani sasa sisi hapa tuko mateka? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vile Mungu amekuconnect baraka zako na madhabahu hii. Kuna vile hata ukatoka ukaenda kanisa ingine utarudishwa hapa. Kwa sababu kuna ile connection ambayo Bwana ameiweka katika madhabahu. Ndipo Bwana anasema utakieni amani mji ule mliochukuliwa mateka ndani yake. Takia amani madhabahu ya Bwana. Takia amani kanisa la Bwana. Takia amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amewafanya mchukuliwe mateka. Inasema ambao nimewafanya mchukuliwe mateka. Bwana ndiye amewafanya muingie katika madhabahu hii, katika hekalu hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na haijalishi uliingia katika nyumba hii ikiwa katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Leo neno la Mungu linasema utakieni amani. Omba kwa ajili ya amani ya mji ule ambao niliwafanya mchukuliwe mateka. Mkaombee kwa Bwana. Mkaombee kwa Bwana. Mkaombee kanisa kwa Bwana. Mkaombee huduma kwa Bwana. Ukaombee wachungaji kwa Bwana. Ukaombee hilo kundi lako kwa Bwana. Na ukalitakia amani. Haleluya. Nikawa napata ya kwamba kuna watu huwa hawapendi amani.
Sijui ni maroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtapanga mpaka ikifika ni execution ya kile mmepanga, anatoka kidudu mtu anaanza kufanyaje? Kuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Amani inaisha kabisa, yani kunakuwa na mvurugano. Mnaacha kuangalia kile ambacho mlikuwa mnafuata, mnatazama yeye, mumweke katika line. Mpaka akiwa katika line, sasa mmerudi katika ile mandate yenu ya kupanga vile mlikuwa mnapanga, amezusha lingine. Na hiyo roho ni kama inatembea ndani ya hii kanisa. Ndiposa katika ile ndoto ya yule dada nikawa napeana amani, mtu anakataa. Jamani, siuwe na amani na Pastor Felisa, staki. Aliniudhi, alinikwaza. Jamani, siuwe na amani na Mama Magia. Anakaa mlangoni kivipi? Haleluya. Yaani tu bora kumechafuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Bwana inakosa amani kwa sababu yako. Hauko hapa kwa ajili ya kutafutia amani mji huu. Hauko hapa kwa ajili ya kutafutia amani ili kanisa. Yaani wewe usipokuwa uko katika midomo ya watu hausikii raha. Hey. Asanteni kwa kunyamaza. Haleluya. Hausikii raha. Tunaenda huku jamani, unatuvuta huku. Turudi nyuma tukuchukue tena, tuanze tena na wewe. Tukifika hapa, nilisahau sijui nini. Tunarudi. Tutaenda tukirudi, tukienda tukirudi, kwa nini? Mpaka lini? Ukiwa uko upande wetu tuelewe. Aya, yes, wewe. Haleluya. Ikiwa uko upande wetu tujue. Na ikiwa uko upande wetu tuelewe, tukuache, tufuate kwenda mbele. Kwa sababu ina haja gani? Tuko katika kundi moja, lakini wewe una mission yako tofauti. Mission yako tofauti tu. Kuvuruga. Pastor Alisakana nahubiri asubuhi. Kasema si wewe, lakini kama unahisi ni wewe basi ni wewe. Amen. Pastor Alisakana anahubiri. Kasema si wewe, si mimi. Lakini kama ndani ya moyo wako unahisi ni wewe, unaambiwa basi ni wewe, wacha. Haleluya. Ndani ya nyumba ya Bwana takianeni amani. Niwe na amani na Shaimo, MCA wetu. Haleluya. Niwe na amani na mama yule, niwe na amani na mzee yule. Hivi vita mnavyopigana mpaka lini? Haleluya. Mtatapatapa katika njia mbili mpaka lini? Mtatapatapa na mawazo mawili mpaka lini? Chagua. Chagua moja. Chagua njia moja. Amua unaenda kulia ama unaenda kushoto. Siko nimepanga hivi Mungu wewe. Amua unaenda hivi ama unaenda hivi. Tukuelewe. Acha kutuvuruga. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kautakieni amani mji ule. Tunatamani ya kwamba uwe na kutakia amani mji huu. Tunatamani tupate mtu atakayeombea mji huu. Mbona ufurahi ya kwamba kila wakati leo ni msukosuko huu, kesho ni msukosuko ule? Mbona ufurahi? Mbona usikasirike katika Na ukasema enough is enough? Mpaka kundi muombe kundi. Mbona usikasirike ukachukua maamuzi ya binafsi ukasema no, nitasimama katika zamu. Haleluya. Kauombeni mji ule baada ya kutakia amani. Mtaombeaje mji ule mnapigana? Mtaombeaje mji ule mnasemana? Mtaombeaje mji ule mnabebana kwa hasira? Kuna madharau. Haleluya. Madharau tu ndogo ndogo. Utaombeaje chairman ikiwa namwangalia wanasema ni mdogo wangu? Unamdharau katika kumwangalia kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kutakia amani mji huu. Na hilo ni ombi leo tutaomba. Kama hutaki kuomba utakanyaga pale. Amen. Si nje hapa tu. Tupate nafasi ya kuomba kutakia amani huu mji. Maana ndani ya hili boma lazima amani ipatikane. Hatuwezi kusonga mbele kama tunapigana. Amani ipatikane katika mji huu. Amani ipatikane katika nyumba hii. Amani katika hii huduma ianze kureign. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika amani yake mji huu nanyi mtapata amani. Haleluya. Usipoombea amani mji huu haupati amani. Kukiwa na amani ndani ya madhabahu ya Bwana, amani itakuandama unapoenda. Kukikosa amani katika mji huu hauna amani. Maana nikiangalia hapo mwanzo imesema Bwana amewaunganisha katika mji huu. Katika madhabahu hii Bwana amekuleta. You are connected spiritually with this altar. You have to pray for peace. Lazima uombe kwa ajili ya amani ndani ya nyumba. Lazima hivi vita viache. Misukosuko iache. Kiburi kishuke. Amani ipatikane katika nyumba ya Bwana. Ni lazima tuombe amani kwa ajili ya mchungaji. Leo naisema ilivyo. Na Mungu ananipeleka kwa mchungaji tu, sijui. Amani ipatikane katika moyo wa mchungaji. Amani ipatikane katika mioyo ya watumishi wa Mungu. Amani ipatikane katika hivyo vikundi vyenu vya wamama na vijana na wa viongozi. Ni lazima amani ipatikane. Tuombe na tutakie amani mji. Mimi siendi ati oh vuruga madhabahu ya kwenu. Hakuna madhabahu ya kwenu, ni haya sasa. Leo hakuna cha madhabahu sijui ya nini. Tuombe amani. Huyo Shalom atawale. Amen. Huwa anajuaga ikiwa ni Shalom watu leo hata watu hawajavaa Shalom. Sasa mioyo imefura. Hasira. Si wengi wamevaa Shalom. Huyu Shalom aingie katika moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Takia amani. 1 Thessalonians 5:13. Wathesalonike wa kwanza. 1 Thessalonians 5:13. Nasema hivi: mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. And to esteem them very highly in love for their work's sake, and be at peace amongst yourselves. Muwe na amani ninyi kwa ninyi. Ni nani ambaye hajakosana na mtu hapa ndani? Ni nani ambaye ako na amani na kila mtu hapa? Hakuna. Kwa hivyo hii inatugonga sisi wote, si ndio? Ni nani ambaye moyo wake haujakwazana na mtu? Nani ambaye ana amani kati yeye na wengine? Ni lazima kuna mahali umeshikilia mtu. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Nitakulazimisha kumwachilia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inakufaidisha kitu gani? Itakuokoa na nini? Hasira yako. Itakusaidia na nini? Chuki ulio nayo itakusaidia na nini? Kiburi ulicho nacho cha kusaidia na nini? Unataka shalom atembee vipi ndani yako na moyo wako umejaza? Shauri yake huyo pastor na kanisa lake. Shauri yake huyo sijui ni nani wa nani. Atajua mwenyewe anatuita kivipi. Umebeba hasira, umebeba kiburi ndani ya moyo na shalom atembee, hatembei. Leo ni lazima uachilie. Lazima hata uko nyumbani kama kuna mtu umekosana naye umwachilie. Mara nyingine inafaa ukae mjinga katika macho ya mwanadamu. Pastor Imana anasema hakuna uji hapa, githeri. Haleluya. Chakula kigumu. Ili tuweze kusonga mbele. Tumekuwa baby baby sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine inafaa hata ujione kuwa wewe si kitu. Umuone hata yule ambaye amekukosea, umuone yeye ndo ako sawa basi, ili amani tu ipatikane kati yenu. Ushuke. Lakini wengi kushuka imekuwa tabu. Yeye amekasirika ndo amekasirika. Yeye amekwazwa ndo amekwazwa. Na wewe nawe kazi yako wewe sasa ni wa kukwaza watu tu. Kwasa huyu, kwasa na yule. Ingiza huku pressure. Toa neno huku, rudisha huku. Mungu, unajiruhusu kutumiwa na shetani kuvuruga hii kanisa. We, wacha. Amen. Wacha. Wacha tusonge mbele. Wacha hizi maneno. Mimi siku moja nikisimama hapa nilisema wageni wamekuja kutujenga. Hawajakuja kwa kesi. Lakini hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mbona usisikie wewe unapoambiwa? Mbona usijikanye ndani ya moyo wako? Mbona usiseme basi wacha nimwambie huyu ni mama wetu, unakimbia. Unajua Pastor Peter yuko wapi sasa? Yuko wapi? Haleluya. Leo hakuna amen, sawa? Wale tuliowaona hawana amani Ndio tumebaki nao. Utapiga simu ama utahamia Voi? Bwana Yesu asifiwe. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 14:27. Niko tuna nimebakisha kitabu kimoja tu cha Romans. John 14:7. Ai wapendwa, si tuwe wa haraka wa kusikia. 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Haleluya. Amani yangu nawapa. Mungu achilie amani. Natamani ya kwamba Mungu achilie amani katika mioyo ya watu. Romans 12:18 inasema mkae kwa amani na watu wote. Bwana achilie amani katika mioyo ya watu. Bwana achilie amani katika kanisa lake. Bwana achilie hiyo neema ya kuachilia ili amani ingie ndani. Haleluya. Mungu wa amani achilie amani katika hiyo ndoa. Mungu wa amani achilie amani katika hiyo huduma. Mungu wa amani achilie amani katika huo moyo uliokosa amani. Mungu wa amani achilie amani katika madhabahu yake. Mungu wa amani, Bwana achilie amani katika moyo. Tuanze kupokea hii amani. Bwana Yesu asifiwe. Pokea amani katika moyo wako. Hasira ikae kando. Kukasirika kukae kando. Kiburi ikae kando. Chuchuchuchu zikae kando. Turuhusu malaika wa amani ingie ndani. Ndio tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe. Tuombe tu kwa ajili ya kanisa lake. Kabla tuombe kwa ajili ya kanisa, nataka tuombe kwa ajili ya mchungaji Pastor Joseph Obongo na Mama Agnes. Nataka tuombe shalom ingie katika mioyo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili Bwana amani, achilie amani pande zote. Ni hawa wawe na amani. Nimekuja juzi sijaongea na pastor. Pastor sinu kweli. Sijaongea naye. Nahisi kwamba wapate amani hawa. Omba shalom kwa ajili ya hawa.
Hiyo ni prayer request. Leo tunaenda ki prayer point. Nimesema sifanyi deliverance mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unawapenda ni wazazi wako wa kiroho, omba amani kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni prayer point number 1, Pastor Felista. Hiyo ni prayer point number 1. Wewe ndo. Prayer point number 2. Tutaomba amani kwa ajili ya kanisa. Chochote katika anga kinachosababisha ukosefu wa amani mara kwa mara, hapa kwa hapa katika kanisa, Bwana apambane nacho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ya pili. Prayer point number 3. Tutamwambia Bwana asababishe amani katika makundi ya kanisa. Praise and worship, waombezi, wazee, wamama, vijana. Utakuwa tu na mention, unamwambia Bwana amani, amani, amani ingie kwa praise and worship, amani ingie kwa wazee, amani ingie kwa Pastor Felista. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, tambia Mungu sababisha amani, shalom itembee katikati yetu. Iwapo kuna mtu nimemkwaza Bwana, sababisha amani. Sababisha hiyo hasira itoke ndani yake, tupate amani. Hiyo ni prayer point number. Tusimame. Praise and worship team. Naomba Pastor Felisto nisaidie hapo. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. Tusonge mbele.
Worship you alone.
Tusonge mbele tafadhali.
You are worthy to be praised.
Hey, you are Alpha
You are Alpha
and Omega. We worship
you alone. You are worthy to be praised.
You are Alpha.
You are Alpha
and Omega. We worship
you alone. You are worthy to be praised.
Lord, we give you glory.
We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Lord, we give you glory.
We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, Wastahili sifa. Wewe ni mwanzo,
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
mwanzo Oh, wewe ni mwanzo,
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
mwanzo, Yesu twakupa sifa,
Twakupa
utukufu,
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Twakupa sifa.
Twakupa
Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono, surrender yourself unto the Lord.
utukufu, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Lord, we give you glory.
We give you all the glory. We worship you alone.
We worship. Nataka nione watu wanaomwabudu Bwana.
You are worthy to be praised.
Lord, we give you glory.
We give you all the glory.
The glory.
We worship you alone.
You are worthy.
You are worthy to be praised.
Lord, we give you glory.
We give you all the glory.
Hallelujah.
We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be. We give you, Father. We give you the glory. We worship you, Lord. We worship you. Oh, we give you glory. We give you the glory.
The glory. We worship alone.
We worship you. We worship you.
You are worthy.
Oh, we give you all the glory.
We give you all the glory.
We give you the glory.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
We give you the glory.
We give you all
We give
the glory.
you Jesus.
We worship you alone.
Oh yes, oh yes, oh yes, Lord.
You are worthy to be praised.
You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh. Father, you deserve, Lord.
You deserve all the glory.
Oh, you deserve, Lord.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
You deserve all the glory.
You deserve, Lord.
Yahweh, Yahweh.
You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. Father, you deserve, Lord.
You deserve all the glory.
You deserve, Lord.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh, you deserve, Lord.
You deserve
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea. Niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, kupondeka mbele zako.
Bwana, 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 niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
moyo Bwana, moyo wako Bwana, niumbie Baba, niumbie Yawe,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Bwana, Bwana, niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Bwana, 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 moyo wa kunyenyekea, niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea kupondeka mbele zako.
moyo safi Baba, Bwana, niumbie Baba,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Bwana, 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 Bwana. Kautakieni mji ule amani. Ndivyo tulivyofunzwa. Tukaambiwa ombi la kwanza tulipeleka kwa Baba ni kutakia mji ule amani. Mahali chemichemi ya uzima inapotoka madhabahu haya, mahali chemichemi ya neema inapotoka katika madhabahu haya, tutakia mji ule amani. Katika maneno ya kinywa chako kiongozwa na Roho wa Bwana ndani yako, maana neno la Bwana linasema tujui kuomba jinsi pasavyo, lakini kupitia Roho wa Bwana ndiye anayetusaidia ndani yetu. Mwambie Bwana, ninatakia mji ule amani. Ni nyumba ya mtumishi wako Baba, tunaitakia amani. Ni moyo wa mtumishi wako Bwana, tunatakia amani. Mwambie Bwana, achilia amani, zidia amani ya yote ni amani yako Bwana tokayo mbinguni. Mwambie Bwana, tunaomba amani ndani ya mtumishi wako Bwana. Mwambie Bwana, achilia amani, achilia amani ndani yake Baba. Tembea Bwana, uguse moyo wake, achilia amani Jehova. Shuka, shughulika naye, shughulika na mtumishi wako Bwana. Baba, achilia amani ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Katika neno la Bwana linasema tunapotakia amani mji ule ambao sisi tumetekwa, hakika na sisi amani itatujilia. Ambia Bwana, ninaomba kaachilia amani yako ya kipekee. Achilia amani yako Bwana ya kipekee. Achilia amani yako Jehova ya kipekee. Omba amani ndani ya hiyo nyumba, ukielekeza mikono yako kwao, ukimwambia Bwana achilia amani yako, ukimwambia Jehova achilia amani yako, ambia Bwana achilia amani, achilia amani. Anapoachilia amani ndani yake, hata na wewe utapata amani, hata nyumba yako itapata amani, hata boma lenu litapata amani. Baba ataachilia amani. Mwambie Bwana achilia amani, achilia amani. Mwambie Baba, tunaomba amani siku ya leo. Ikiwa malaika huyo amesimama zamani, ni malaika wa kupeana amani. Ikiwa kunacho ambacho kimesimama kuzuia amani ya Bwana, Baba shuke onekane masana majira haya. Mwambie Bwana, achilia amani, achilia amani, achilia amani ndani ya hii nyumba, achilia amani ndani ya moyo wa mtumishi wako, achilia amani, achilia amani. Omba amani ya Bwana toshayo, omba amani ya Bwana izidio, omba amani ya Mungu ndio amani.
Maisha yetu. Nami ninaomba Mungu wa mbinguni ukaachilie amani ndani yake my Redeemer, na sisi tukapate amani, na sisi tukapate kufunguliwa, na sisi tukapate kukombolewa. Jehova, achilia amani yako ndani yake. Jehova, achilia amani, achilia amani, achilia amani. Tunaomba amani Bwana, tunaomba amani Jehova, tunaomba amani Bwana, amani yako my Redeemer. Jehova Shalom atembee, aguse moyo wake my Father. Jehova Shalom atembee, aguse moyo wake Baba.
Oh yes.
Jehova Shalom atembee, aguse moyo wako my Redeemer.
Tembea Bwana. Tembea Yesu.
Tembea Mungu wa mbinguni uliyejawa na amani, upeanayo amani Bwana.
Tembea Bwana. Tembea Bwana.
Tembea mfalme mwema, tembea mfalme wa amani, ukaachilia amani, ukaachilia amani, ukaachilia amani, ukaachilia amani, ukaachilia amani.
Yesu. Ndiyo Bwana. Tembea Yesu.
Anapokuwa na amani, kanisa linakuwa na amani.
Ndiyo Bwana.
Anapokuwa na amani, unakuwa na upenyo Bwana.
Yes. Ndiyo Bwana.
Anapokuwa na amani, baraka za mbingu zinaonekana.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Anapokuwa na amani, malaika wanakutatizika. Anapokuwa na amani, uwepo wako unatawala. Anapokuwa na amani, ile kinachotendeka mahali hapa inaenda jinsi ulivyokusudia. Anapokuwa na amani Bwana, tunaomba amani yako Jehova ikatawale ndani ya mtumishi wako. Tunaomba amani yako my Father ikatawale ndani yake my Redeemer. Tembea Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Tembea Bwana.
Tunaona katika kitabu cha Danieli, wakati Danieli alipotia nia, unaambiwa kulikuwa na falme zinazuia.
Tembea Yesu.
Naamini malaika huyo yuko zamuni, lakini huenda kuna kitu kinazuia. Mwambie Bwana kile kinachozuia amani yako leo.
Oh yes.
Bwana tembea, shughulika nacho, ukakiondoe nipate amani, ukaondoe nipate amani, ukaondoe kanisa lipate amani, ukaondoe miji ipate amani, ukaondoe nyumba zipate amani, ukaondoe ndoa zipate amani, uondoe maboma yapate amani.
Bwana tembea. Tembea Yesu. Bwana nipatie amani. Yes. Amani. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Mwambie Baba, chochote kinachoonekana kama kizuizi, anashuka, shuka, shuka, shukisha na jeshi lako, ikaondoe, ikaondoe ila kizuizi cha amani iondolewe na Bwana, ila kizuizi cha amani iondolewe na Jehova, ila kizuizi cha amani iondolewe, kiondolewe, iondolewe, kiondolewe, iondolewe, kiondolewe, ila kizuizi imeachiliwa ili amani isipatikane ndani ya moyo wako.
Ndiyo Yesu. Yes. Bwana shuka. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Ndiyo Bwana. Ondoa Yesu. Ondoa Bwana. Ondoa Yesu. Ondoa Bwana. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu. Yes. Yes.
Mwambie Bwana tembea, ondoa, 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 ondoa Bwana, ondoa.
Ndiyo Bwana tembea. Ondoa Yesu. Ondoa Yesu.
Baba ondoa, achilia Baba amani yako.
Ondoa Yesu. Ondoa Yesu.
Huyo malaika usinipite, anitembelee, aniguse, moyo wangu uguswe.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes.
Umekosa amani mpendwa, moyo wako uguswe, moyo wako uguswe, ndoa yako iguswe, huduma yako iguswe, nyumba yako iguswe, watoto wako waguswe, mume wako aguswe, ile kimekosesha amani.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Amani Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Bwana ashuke, ashughulike leo, ondoe, ondoe ile kimesimamishwa, inachokupa dhiki, inachokupa hali ya mateso.
Ndiyo Yesu. Bwana mulika. Bwana ondoa kila vizuizi vya amani yako.
Wewe ni mtu wa kulia, wewe ni huzuni kila wakati, umejawa na stress, maswali mingi wajiuliza.
Ndiyo Yesu.
Bwana ashuke akupe amani, Bwana ashuke akupe amani, Bwana ashuke, achilie amani.
Yes. Bwana tembea. Bwana shuka. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Achilia amani.
Unapokuwa na amani, kanisa linakuwa na amani.
Amani Bwana. Yes.
Unapokuwa na amani, huduma inakuwa na amani.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Amani inaanza na mimi, amani inaanza na wewe.
Yes. Ndiyo Bwana.
Unapokuwa na amani, utapeana amani.
Yes. Ndiyo Bwana.
Unapokuwa amani, kanisa litakuwa na amani. Bwana achilie amani, Bwana achilie amani ndani ya huo moyo, huo moyo aliyokunjamana, moyo aliyebeba hasira, moyo aliyebeba hasira, moyo aliyebeba chuki, moyo ambao amekosa kusamehe.
Bwana tembea. Tembea Yesu. Ndiyo Bwana. Yes. Yes. Ndiyo Bwana.
Huo moyo Bwana shughulike nao, Bwana shughulike.
Ndiyo Yesu.
Nasikia Bwana shughulike.
Shughulika Yesu. Shughulika Bwana.
Amekuudhi ni kweli, alikutesa ni kweli, ni babako ni mamako, amani Inaanza na sisi.
Shughulika Yesu. Shughulika Bwana. Shughulika Bwana. Ndiyo Bwana.
Tupate amani.
Ndiyo Yesu.
Kanisa lipate amani.
Shughulika Bwana.
Tupate amani.
Shughulika Yesu.
Wahuduma wapate amani.
Yes.
Tupate amani.
Ndiyo Bwana.
Watumishi wapate amani.
Ndiyo Bwana.
Wanagusa ya moyo, wanagange ya moyo.
Gusa Bwana. Ganga huo moyo.
Jehova gange ya moyo.
Yes.
Wawe mtu wa kulia.
Ndiyo Bwana.
Maswali mengi wajiuliza.
Ndiyo Yesu.
Wanashughulika na moyo wako.
Bwana shughulika.
Jehova shughulika na moyo wako.
Shughulika Yesu.
Mwambie Baba gusa moyo.
Gusa Bwana.
Bwana gusa moyo.
Gusa Bwana.
Ondoa uchungu. Bwana nipe amani leo.
Ondoa Bwana. Ondoa Yesu.
Ondoa uchungu.
Ondoa Yesu.
Bwana nipe amani leo.
Ondoa Yesu.
Ondoa uchungu.
Ondoa Bwana.
Ondoa uchungu.
Ondoa Yesu.
Ondoa uchungu.
Ondoa Bwana.
Ondoa uchungu.
Ondoa Yesu.
Moyo safi ni Bwana anatafuta.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Moyo safi Bwana anatafuta.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana.
Moyo ulio na amani ndiyo Bwana anatafuta.
Yes. Ndiyo Bwana.
Upeane amani, ujalie wengine amani.
Ndiyo Bwana. Yes.
Mwambie Baba, moyo wangu uwe na amani leo.
Amani yako Bwana.
Moyo uwe na amani.
Achilia amani Yesu.
Bwana achilie amani.
Ndiyo Jehova.
Achilie amani kwa kanisa lake.
Ndiyo Yesu.
Mimi na wewe ndio wahuduma. Mimi na wewe ndio watumishi. Mimi na wewe ndio viongozi.
Yes.
Bwana anapoachilia amani ndani yetu, kanisa linakuwa na amani. Baba anapoachilia amani ndani yetu, kanisa linakuwa na amani. Malaika wanashangilia, malaika wanafanya kazi. Hakuna kutatizika kwa malaika. Huduma zitaenda jinsi Mungu alivyopanga. Tunapokuwa na amani, Bwana achilie amani yake kwetu.
Achilia amani Bwana.
Bwana tujalie amani.
Ndiyo Yesu.
Baba tujalie amani. Bwana tujalie amani. Kila kitengo Bwana kijalie amani. Bwana achilie amani ndani yetu.
Ndiyo Yesu.
Katika kila kitengo, ikiwa kuna kitu kinazilika, amani isipenye, Bwana ondoe, ili huyo malaika achukue msukani, ili huyo malaika afanye kazi yake, ili huyo malaika penye ndani ya watu, ili huyo malaika atawale ndani ya kanisa lake, atawale ndani yetu, atawale ndani ya wahuduma, atawale kwa komiti, atawale kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana, kwa waimbaji, hata kwa watoto. Amani ya Bwana itawale. Amani ya Bwana itawale. Amani ya Bwana itawale. Amani yako Baba, amani yako Jehova, amani yako. Oh Yesu, ye Bwana Baba, ni wewe mahali hapa.
Karibu Yesu
Malaika Bwana Jesus, Jesus.
moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
Bwana, Bwana,
Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
Bwana,
Mkaribishe Yesu. Karibu Yesu
Yesu,
moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
karibu Yesu,
Karibu Yesu moyoni mwangu.
Bwana,
Karibu Yesu.
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
Mkaribishe Bwana tena moyoni mwako. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Karibu Yesu.
karibu Moyoni mwangu.
Karibu Yesu,
Karibu
unitawale.
Bwana
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Bwana.
Karibu Yesu, uniongoze. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
karibu Yesu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
karibu Yesu. Inua mahitaji yako tunapomkaribisha Pastor Alice.
Amen.
Inua mahitaji yako.
Kama una mahitaji yako inua kwa Bwana. Kama wewe ndio mahitaji, inua moyo wako juu kwa jina la Yesu. Tuamini, tuombe. Mungu uketie mahali palipoinuliwa paenzi pa juu, jina lako lihimidiwe na jina lako lipewe sifa. Tazama watoto wako wameingia kwa nyua yako siku ya leo, ikiwa ni siku ya amani. Ninaomba amani ya Mungu ikatawale ndani ya mioyo yao. Amani ya Mungu ikatawale ndani ya moyo ambao umekosa amani siku ya leo Bwana. Naomba kwamba ukatukuke Bwana na ukainuliwe ndani ya hiyo mioyo Bwana. Kuna wale ambao ni wagonjwa, achilia uponyaji ndani yao. Kuna wale Bwana hawajui wafanye nini, shughulika mwana wa Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mkuu na tena Mungu uliye mwaminifu. Unasema tukikuita nawe utaitika. Na hata mchana wa leo Bwana tumekuita mahali hapa Bwana, tukiomba tu amani ikatawale kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Mahitaji yao yote Bwana unayajua, nasi Bwana tumekabidhi mikononi mwako. Anza kushughulikia katika jina la Yesu. Kila mmoja anapotoka mahali hapa Bwana atoke kama amefunguliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakika tunakupa sifa na tunakuinua. Wewe ufanyaye njia pasipo na njia, ukafanye njia siku ya leo katika maisha yao. Wewe Mungu uliye mwaminifu, tukuka Bwana, imidiwa, uinuliwa. Hakuna kama wewe Bwana wa kuheshimiwa na kupewa sifa. Amani ya Mungu ikatawale maishani mwao. Amani ya Mungu ikatawale katika kanisa. Amani ya Mungu ikatawale katika nyumba zao. Heshima na adhama Bwana ukaonekane. Wacha Bwana utukufu wako ukajae katika maisha yao, wakaone uweza wako na nguvu zako unaposhughulikia mahitaji yao yote siku ya leo. Na ni katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na mtu aseme
Amen.
Neema Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen, amen, amen.